Karibu mpenzi mtazamaji katika makala hii maalum ambapo leo tupo katika parokia ya Mtakatifu Veronica Mwanagati, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo kwaya ya Familia Takatifu kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Joseph, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wamefanya ziara ya uinjilishaji kwa njia ya nyimbo katika parokia hii, na lengo mahususi kabisa ambalo limefanya mpaka kwaya kuweza kufika katika parokia hii ni kuweza kuweza kuinjilisha kwa njia ya nyimbo kwa wanaparokia hawa ambao wapo katika parokia hii ya Mwanagati, lakini vile vile kuweza kuwatembelea mapadre walioko katika parokia hii ambao ni mapadre kutoka Nigeria ambao kwa mara ya kwanza kabisa walivyofika Jimbo Kuu la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla waliweza kufikia katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, na kwa namna moja au nyingine kwaya ilikuwa moja ya chombo ambacho kiliwasaidia au kiliwakaribisha katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam, na kwa namna ya pekee walipokuwa wakijifunza Kiswahili, basi kwaya ilikuwa mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba basi wanaweza kufahamu Kiswahili kile fasaha, ili basi waweze kuinjilisha kwa kina. Lakini vile vile katika adhimisho hilo kulikuwa na viongozi wapya ambao waliapishwa, viongozi wapya wa halmashauri ya uwalei parokia ya Mtakatifu Veronica Mwanagati. Basi ilikuwa ni bahati pia kwa kwaya pamoja na kufanya ziara hiyo kuweza kushuhudia viongozi mbalimbali, kuanzia mwenyekiti wa halmashauri ya walei, kuanzia mpaka kuja kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei, lakini vile vile katibu msaidizi pamoja na mweka hazina, wakiapa mbele ya altare, mbele ya kanisa takatifu la mitume na la kimisionari la Mtakatifu Veronica Mwanagati. Waliweza kuapa na kuahidi kulitumikia kanisa kwa moyo wao wote na kwa nguvu zao zote, ili basi kuweza kutengeneza uhusiano mzuri kati ya waamini walei pamoja na hierakia. Basi kwa pamoja tunaalikwa tuweze kuwaombea viongozi hawa. Lakini vile vile kama tunavyoona, basi waliweza kusaini zile dokumenti maalum kabisa juu ya altare, ili basi kuweza kutakatifuza uongozi huo, kuweza kutia baraka uongozi huo. Lakini vile vile basi kama tunavyofahamu na kama baba paroko ambavyo ametushirikisha kwamba parokia hiyo bado ni changa, ni parokia ambayo bado inaendelea kujengwa. Hivyo basi waliweza kubariki sanamu mbalimbali ambazo ziliweza kuwasili pia siku hiyo, pamoja na monstrant ambayo iliweza kuwasili siku hiyo maalum kabisa kwa ajili ya kuwekwa katika kanisa la kuabudia, kanisa kubwa zuri la kuabudia ambalo linajengwa katika parokia hiyo ya Mwanagati. Basi hizi ni sanamu kama unavyoona hapo, sanamu ya Mtakatifu Yosefu baba mlishi wa Yesu, monstrant pamoja na sanamu ya Bikira Maria. Na hapa ndipo ambapo basi sanamu hizo zitaenda kukaa. Upande wa kulia na kushoto itakaa sanamu ya Yosefu na Maria, na katikati pale basi itakaa monstrant. Na vile vile basi kwaya walipata nafasi ya kuweza kuoneshwa maeneo mbalimbali ya parokia. Na huu basi mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia ambaye ameapa muda si mrefu aliweza kuonyesha kiwanja kikubwa ambacho ni cha jimbo lakini kinasimamiwa na parokia hii ya Mtakatifu Veronica Mwanagati. Na basi hapo mwenyekiti anamuonyesha mwenyekiti wa halmashauri ya walei kanisa kuu pamoja na paroko mipaka ya kiwanja cha kanisa hilo la Mtakatifu Veronica Mwanagati. Anaonyesha mipaka mbalimbali ya kiwanja hicho. Na basi kwa pamoja nikukaribishe tuweze kufuatilia makala hii maalum kabisa kutoka hapa parokia Mtakatifu Veronica Mwanagati. Karibu tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho.
Mungu ni mwema na kila wakati. Tunashukuru Mungu kwa zawadi ya leo. Leo ni Dominika ya sita ya mwaka. Leo Mungu anatualika, Mungu anatuambia kwamba tuna uhuru wa kuchagua kutenda mema au mabaya. Leo pia tunafurahi sana kuwakaribisha kwaya ya Familia Takatifu kutoka Parokia Takatifu Joseph jimboni mjini. Karibuni sana. Watakuwa nasi hapa dakika misa ya kwanza na ya pili. Karibuni na Mungu awabariki sana.
Kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya mwenyekiti halmashauri ya walei parokia.
Mimi Jovin Ndobandola naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya makamu mwenyekiti halmashauri ya walei parokia.
Mimi Patrick Leonard Kalemwa naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya katibu wa halmashauri ya walei parokia.
Mimi Valence John Mtongole naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya katibu msaidizi halmashauri ya walei parokia.
Mimi Salome Rose Kisongo naapa kuwa katika utumishi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa nafasi ya mtunza hazina halmashauri ya walei parokia.
Nitalinda, kutetea na kuishi imani yetu ya kanisa moja takatifu Katoliki la mitume kama nilivyoikiri na kuiungama wakati wa ubatizo wangu na kipaimara. Naapa kuwa nitatekeleza wajibu wangu kwa mujibu wa katiba ya halmashauri ya walei Katoliki Tanzania. Nitakuwa mtii na mnyenyekevu kwa kanisa na uongozi hierarkia wa kanisa. Nitalitumikia kanisa na waamini wake kwa bidii na uaminifu mkubwa, nikihakikisha natenda haki daima bila upendeleo. Nitashauri hierarkia kwa uadilifu, na katika kufanya hivyo nitahakikisha kuwa mkweli na mwaminifu daima na kwa maslahi ya kanisa. Naapa katika utumishi wangu kama kiongozi katika kanisa, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote kuwa mcha Mungu na mtu wa sala na ibada, ili nipate kweli kuwa chumvi, chachu, mwanga na kioo kwa jamii ninayoiongoza. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tusimame wote kwa kuombea. Ee Bwana Mungu wa mababa zetu, ulijenga kanisa juu ya msingi wa kanisa mitume na manabii, Yesu Kristo mwenyewe akiwa jiwe kuu la pembeni. Wajalie watumishi wako hawa wafanye kazi pamoja na mapenzi yako matakatifu na kusudi lako, na katika kuishi umoja na mwanao mpendwa Mwokozi wetu, kwamba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu waweze kuuviwa kukupenda wewe na kuthamini kukuza ufalme kati ya wanadamu. Wabariki na waongoze matendo yao mema katika kanisa lako takatifu. Wafanikishe ahadi zao, wape subira katika kazi zao na hekima ya kutambua mapenzi yako kamili katika mambo yote. Na kwa mfano wao mzuri, chochea wengine kuwa na bidii kama hiyo katika huduma yako. Wajalie ili waungwe pamoja katika umoja wa akili na roho pamoja na kanisa lako, ili wapate kufanya hekalu takatifu linalokubalika kwako, Baba uliyetoka milele, pamoja na mwanao pekee na Roho wako Mtakatifu mwema na anayeumba uzima siku zote hata milele. Mungu Mwenyezi, Mmoja katika Utatu Takatifu ambaye umewaita kwa huduma kwa kanisa lake, awabariki, awatie nuru na kuwatia nguvu katika utumishi wenu, ili mpate kuwathibitisha mawakili wema na waaminifu kwa utukufu wa watakatifu wake wote. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Sasa watakuja moja kwa moja hapa. Hongereni sana, hongereni sana, Mungu awabariki. Tuwapongeze.
Monstrance kubwa sana. Hizi ilifika jana. Nashukuru Mungu kwa ajili ya hizi sanamu na monstranti, na inaonyesha kwamba tuko tayari kuingia katika kanisa letu la kuabudu. Tuko tayari, lakini bado hatujamaliza kufagia nyumba ya Mtakatifu Yosefu, nyumba ya Bikira Maria hajamaliza. Tutaenda kwa upesi, tutasogea mbele. Kama ilifika jana, na kama sisi wa Afrika tunajua mtu akija kwako utamkaribisha, utamkaribisha vizuri sana. Tumkaribishe Baba Yosefu, Mama Maria na monstranti ya kuabudu. Itakuwa vizuri sana tukikaribisha. Katika misa ya kwanza watu wamekaribisha na tumepata hela ya kuendelea kufanya kazi kule. Watu wa kwaya hapa walitupa 100,000 kwa kumkaribisha, watupatia 100,000 kwa kumkaribisha, na familia moja katika kwaya hii pia atupatia Gevos 500,000 kwa ajili ya ujenzi. Sasa sote waamini wote pia walikuja mbele kwa kushika mkono baba na mama kwa kuwaambia karibuni sana. Sasa ninawakaribisha, sio shukrani sasa, tunawakaribisha njoni kwa kushika mkono bila kugusa, Kushika mkono maji ya baraka. Asanteni sana kwa kukaribisha, kuwakaribisha sio wageni, lakini ni wenyeji wetu, wao ni wenyeji wetu. Karibuni sana waamini wote, karibuni sana. Bado tunahitaji msaada. Tutaendelea na tiles wiki hii, tutaendelea na tiles wiki hii, tutaendelea pia na kazi nyingine. Asanteni na karibuni sana.
Na baraka kutoka familia takatifu Yosefu, Maria na Yesu. Baraka hizi ziwe nanyi nyote.
Tuko hapa kuabudia uumbaji, na kwa namna ya pekee tumshukuru Baba Paroko kwa mwaliko huu na kwaya watoto mashahidi. Wako wapi? Kwaya watoto mashahidi, simameni tuwaone. Hatuka tunajua watoto tu watu wazima. Asante. Baba Paroko, tunakushukuru sana kwa mwaliko, na tulikuahidi kwamba utakapokuwa umepewa majukumu katika parokia fulani tutakuja kukutembelea. Na leo Baba tumekuja kutimiza ahadi hiyo, na kwa niaba ya kwaya ni kuunge mkono kwa kufungua sanamu hii. Kwa hiyo Familia Takatifu tunaifungua kwa shilingi 100,000. Asanteni sana. Sasa nitakuwa nimekosa kidogo nisipomkaribisha mwenyekiti wetu wa halmashauri ya walei parokia naye kusema neno na ujumbe wa parokia, na pia tumekuja na mzigo fulani, zawadi, mama atausemea vizuri. Karibu Mama Ikongo. Na baba, naomba nikukabidhi hii pesa hapa hapa, isije ikaishia njiani.
Kanisa la Kisinodi, ushirika na misionari. Basi tumeambiwa tuko nyumbani, lakini pia tutajitahidi kuzingatia muda. Tunashukuru sana Mungu kutupa nafasi na kibali cha kufika leo hapa Mwanagati kuweza kushiriki nanyi katika misa na pia kumtembelea Baba Paroko kama alivyosema, sisi ambao tulimpokea. Baba Kiswahili huko wamezidi kukufundisha. Nafikiri aliondoka kwetu akiwa chekechea, sasa hivi yuko chuo kikuu kwa upande wa Kiswahili. Tunashukuru sana, asanteni.
Kristo, Kristo. Basi kwa furaha tumefika hapa kanisani kama alivyotangulia kusema, sisi ni kwaya ya Familia Takatifu kutoka Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Tumefurahi kusali pamoja nanyi siku ya leo kwa mwaliko wa Baba Paroko, lakini pia kwa wenzetu wanakwaya wa kwaya ya watoto Mashahidi. Tunashukuru sana kwa mwaliko huu, na sisi tumeitikia mwaliko na tumekuwa hapa toka asubuhi, misa ya kwanza na sasa misa ya pili. Tunaomba muendelee kutupokea na tunafurahi kushiriki pamoja nanyi. Basi pamoja na sisi kwaya tumeambatana pia na mwanakwaya mwenzetu, lakini ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia, Mama Margaret Ikongo. Naomba naye ajongee hapa mbele aweze kutoa salamu za kiparokia. Asanteni.
Tumekuja na kitenge kama hiki nilichovaa. Hiki kitenge ni kwa heshima ya Mtakatifu Yosefu. Nitachukua dakika moja tu kuwaeleza kila kitu kwenye hiki kitenge kina maana yake. Hapa kuna sala Mtakatifu Yosefu utuombee. Hapa pembeni kuna nembo ambayo ilitumika kwenye mwaka wa Mtakatifu Yosefu na ina maneno ya Kilatini pale, Ite ad Yosefu, maana yake nenda kwa Mtakatifu Yosefu. Pia ina picha ya kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Hii kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu ni kanisa la kila mtu ambaye yuko kwenye jimbo kuu la Dar es Salaam, si ndio? Tunafahamu hivyo. Kwa hiyo wote linatuhusu. Kwa hiyo nimebeba picha ya kanisa letu ambalo mwaka huu tangu limeanza kutumika ni miaka 120 ili kanisa la Mtakatifu Yosefu. Mwaka 100 na ngapi? Kwa hiyo na hili nalo tulitunze. Kuna mtu atasimama hapa atasema ni miaka 100, au sio? Mradi tunafanya nini? Tunatunza. Pia haya maua ni yale ambayo Mtakatifu Yosefu anashika, yanaashiria ukweli na uaminifu kama tulivyofundishwa leo. Ndio maana haya maua ambayo yako kila mahali. Hii hapa ni pima maji. Tunajua Mtakatifu Yosefu alikuwa seremala.
Wale maseremala, maana kipima maji inasimamia ukweli, kipima maji haiogopi. Kwa hiyo ni alama ya kazi kwamba ufanye kazi, lakini pia katika kazi yako uwe mkweli. Kwa hiyo unapovaa kitenge hiki kwa kweli unainjilisha. Kinauzwa 30,000, viko vipande vitatu. Unaweza ukachukua kipande kimoja au viwili au vyote vitatu. Karibuni sana, tumekuja na vichache, mkija parokiani kule kanisa kuu mtavipata. Karibuni, lakini nawapongeza sana kwa kanisa zuri mno mno mno. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu. Jamani, mtupigie makofi jamani. Kwa kweli, kwa heshima na taazima, Baba Ikongwe, mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia St. Joseph, sisi tunataka vitenge sita, vitenge vitatu kwa kamati ya ndani ya parokia na kitenge kimoja kwa ajili ya mababa hapa wetu wa paroko. Kwa hiyo vile vingine vyote ambavyo vinahitajika mtachukua baadaye majina hapo nje kwa ajili ya waamini wetu, alafu tena kesho asubuhi tutachukua kwa ofisini kwenu. Kwa kama viko vyote hivyo ni kamati tendaji, au kama kuna mtu mwingine labda achukue, sisi viongozi tutachukua baadaye. Karibuni sana.
Nawashukuru na ukarimu wenu pia, na ukarimu kwa wageni wetu. Karibu, asanteni sana kwa wageni wetu, wenzangu wa Mwanagati. Asanteni sana wanakwaya ya Familia Takatifu. Kama nilivyosema, wanaimba kama ndege. Ukisikia sauti ya ndege utasikia sauti ya sikieni, anaimba sasa, wanaimba vizuri sana. Tumewaita. Asanteni sana kwa matendo yenu, asante sana kwa msaada wenu, asante sana kwa wote. Kama nilivyosema, sisi bado ni watoto, tunaoga kwa tumbo bado. Ni kweli no, kama alivyosema mwenyekiti wa liturujia, tutajifunza kama watoto, vijana na wazee wanaweza kuimba pamoja, na kama Mama Margaret alivyosema, sauti hauzeeki. Ni shida. Asanteni sana kwa hiyo, Mungu awabariki. Asante sana Mama Margaret. Alitupokea kule kama mwenyekiti wa halmashauri walei kule jimboni, alipokea na wenzake, alifundisha pia mimi na Padre Abraham Kiswahili kama alivyosema, alifundisha Kiswahili. Tulikaa kule kama familia yetu, na tukienda kule jimboni bado ni kama familia yetu. Asanteni sana kwa hiyo, na salimiani wana wa wana sema jimboni, sio wanagati, wanagati sasa. Asanteni sana kwa matendo yenu, kwa msaada wa ujenzi wetu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Msala wetu mkuu kwa jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi wa milele, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi mbalimbali tupatia. Ulinena kwa kinywa cha mtumishi wako Mtakatifu Augustino kwamba qui bene cantat bis orat, yani anayeimba vizuri anasali mara mbili. Tunakuomba ee Bwana, ili sala za watumishi wako hapa